Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa msanii nguli wa Bongo Flava hatimaye siku ya leo ameweza kuchafua hali ya hewa. Huu si mwingine ni Diamond Platnumz, hatimaye siku ya leo ameweza kuachia kibao chake ama video yake mpya ya ngoma ambayo amemshirikisha Koffi Olomide kutokea kule katika nchi ya Kongo. Ifahamike ngoma hiyo tuliona audio ilitoka siku 4 zilizopita, lakini kwa upande mwingine tumeona audio hiyo imeweza kufanya poa sana katika social media ikiwa tu ina trend kwa sasa, na tunaona ilikuwa ni audio, lakini mpaka sasa hivi watu wameweza kuangalia zaidi ya viewers milioni 2.2 kwa upande wa YouTube. Lakini siku ya leo Diamond mida hii tunavyoongea ameweza kuachia video, na kiuchambuzi kidogo wa video hiyo ni kwamba tumeona producer kwanza wa hiyo nyimbo ni Lizer, lakini kwa upande wa video ameweza kushuti director Kenny. Ni moja kati ya maproducer ambao ni moja kati ya madirector ambao wana ujuzi mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Flava. Ukimwangalia video hiyo ameweza kutumia hali ya juu ya ubunifu, kwa sababu tumeona mavazi waliovaa wasanii yao, basi unavyoambiwa ni mavazi ya hali ya juu, na location ambazo ameweza kuzitumia kiukweli ni location ambazo unaweza kusema huyu producer ana akili na ubunifu wa hali ya juu. Kwa upande mwingine tumeshuhudia madansa wengi sana katika video hiyo ya Mwa, ambapo mpaka muda huu tunavyoongea basi video imeshaanza kufanya poa na tayari tunavyoongea muda huu imeangaliwa na watu wengi sana, ikiwa ni muda mchache tu tokea imetoka. Lakini kwa upande mwingine tumeona Director Ken ameweza kuitoa nyimbo hii kupitia Zoom Production ama Zoom Extra, na tunaona Diamond Platnumz kwa sasa anatamani kuona anafunga mwaka na kibao chake hiki kikiwa kinafanya poa. Ifahamike tu Diamond ana nyota nzuri ya nyimbo zake kutrendi akiwa na watu wa Kongo. Ifahamike ana nyimbo moja na Innoss'B Yope, tunaona Yope ilichafua kweli hali ya hewa, na Yope ikawa kila kukicha ni Yope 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 Yope, ilikuwa ni remix ya msanii Innoss'B. Lakini kwa upande mwingine tukaona akaja kutoa kibao cha Inama na Fally Ipupa kutokea kule Kongo, na chenyewe pia kimefanya poa. Kwa hiyo huenda tena nguli huyu ama baba wa mziki wa Kikongo Koffi Olomide, basi huenda kibao chake na Diamond kikafanya poa, kwa sababu tunaona mpaka sasa hivi kila kukicha ni Papa Mobimba amechukua ameweka Mwa, ambapo ni maneno yanapatikana katika nyimbo hii ya Diamond Platnumz dhidi ya Koffi Olomide. Kwa upande mwingine WCB kwa sasa wako hot sana, tumemshuhudia Diamond ameweza kutoa nyimbo, tumemshuhudia Rayvanny, tumemshuhudia Mbosso na Zuchu pia tumeona wameweza kutoa nyimbo na Rayvanny. Kwa hiyo huenda WCB mwaka huu wameweza kumaliza mwaka vizuri. Tuambie kwa upande wako katika kibao cha Mwa umependa staili gani ya Diamond? Je, ni kucheza ama ni nini? Kwa sababu tumeona amefanya poa.